Mheshimiwa Rais, jana nilikusikia vizuri ukisema watu hawawezi kufuata watu wafisadi na watapeli. Na kwanza nishukuru watu wa Western. Jana niliwakashifu kidogo, mkajikakamua, mkaonyesha hiyo delegation ya rais ukweli wa mambo. Mliwaonyesha vizuri sana. Akina Ottichilo akitaka kuongea, gavana wewe mnakataa, sijui wote, mpaka rais mwenyewe anajaribu kuwanyamazisha, hata yeye mnamwambia hapana. Jana mlifanya roads work watu wa Western, na mkifuata hiyo kanjia, mkifuata hiyo mwelekeo, msidanganywe, msikubali kudanganywa. Yeye akuje, wakuja wawaambie tumewafanya hii. Hii maneno ya kufanya tutafanya itatupeleka wapi? Wangekuwa wanakuja wanasema tumefanya, si tutafanya. Ya hiyo wimbo ndio walikuwa nayo hapo, na mlifanya vizuri sana kuwaonyesha kwamba you are very uncomfortable with their acts. Mlijam na wao mkakataa waongee. Wale patriots wa Western, manake vile nilisema wale wengi wapo nilisema ni mapolisi, NYS na prison leaders ndio wako pale. Sasa wale raia walipatikana hapo walikataa kuongeleshwa na hao rais anaita watapeli. Nao Mheshimiwa Rais, ukisema watu watapeli na watu wafisadi, tulicheka sana kusikia wewe ati wewe unaweza taja jina mfisadi itoke kinywani mwako ati watu wafisadi. Nafikiri kila mtu Kenya hii alisherehekea kucheka kusikia ati rais anaongea maneno ya watu wafisadi. Ikijulikana serikali yako imenyamaza kwa sababu hakuna kazi inaendelea, hiyo imenyamaza kwa sababu pesa yote ilienda kwa ufisadi. Kwa ufisadi pesa yote ilienda, tukabaki bila pesa. Muliiba zote, huku unakimbia ukiita watu wengine wafisadi. Let me tell you, sababu niliona unatafuta maneno ya kusema, na nimekuwa na it has been that way of late, eh? Unajaribu maneno ya kuambia watu unakosa. Unajaribu kuongea kutafuta what to tell people, nothing. Because I told you hauna agenda. Kama ungekuwa na agenda, na I'll keep repeating here, wakati umefanyia watu kazi, yeah, you don't need to tell them. They will have to see, wataona ile kazi umefanya. That's why tunasema mkuwa na Uhuru mlijenga SGR. Yes, Uhuru alijenga expressway, tunaiona ile barabara huko Mombasa, hiyo ma bypass na ile barabara ya kwenda Dongo Kundu kule, yote tunaiona. So you don't need to tell them. Hata watakuita kuja, asante sana kwa hii. Sasa ukiita useme unashikanisha watu ati agenda, tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja, tuibiwe polepole, tuchinjwe polepole kama tupigi makelele. Ati hiyo ndio unataka kuita agenda. Hai hapo mtukufu rais, ni kama umepotea. And history it shall judge you harshly. Ati hiyo ndio ilikuwa agenda yako. That's your agenda kwenda ku, yani unajua unakosa kwa sababu hakuna maendeleo. Ni hiyo tu ilikuwa ya bonus. Kupatia hiyo ulienda kuwapatia bonus ya miwa, hujaamsha Chemelil iko huko. Hiyo kampuni ya miwa iko huko ya Chemelil, Nzoia zimelala.
Na hizo factories zimekuwa zikiamshwa, zimeamshwa na Kibaki, zimeamshwa na haziamki. Kwa sababu ikiamka mnaekanga pesa pale mkuwa na nia ya kuipora. Yaani itoke Nairobi iende pale, hata sijui kama hufika upande huo ama mnaipora hapa katikati. And that is milking cow. Hiyo ni ng'ombe ya kukamuliwa. Unaenda mnaweka pesa, mnazipora mlango ya nyuma mpaka mnakuja kuletea sasa watu bonus. Na kama hiyo ndio agenda ya kupeana bonus, yenyewe uko na agenda. Ni kajenda kadogo lakini kako kwingi, kwa sababu sasa utakuja utaenda Nyeri upeane bonus ya maziwa, kuja kwetu upeane ya majani, upeane ya kahawa, hizo zote utapeana, ati hiyo ndio agenda. Na hiyo bonus inakujanga hata kama hauko hapo. It will still come whether you come or not, the bonus will still come. You shall still get those bonuses. Hivyo Mheshimiwa Rais, si aki tufanye kazi ya maana kidogo. Sasa uko kwa milingoti huko uking'ang'ana na Gachagua. Yaani Gachagua amekuweka baridi kiasi hicho. I think tuta request Gachagua aende slow kidogo. Hatutaki rais wetu tena apate pressure. Tuta request Gachagua aache kukupeleka mbio. Manake you might die early. Which is not right. Wacha Gachagua, tuta request Gachagua aende slow kidogo. Tugoje at least ubakishe at least 1 year. Ndio sasa Gachagua ile dose tuko nayo let us not unleash at this time Mr. Gachagua. Unaona rais sasa amepotea somewhere. Amekuwa confused, ajui atajibu nani, ajui atasema nini. So Gachagua, laidi tukikutana tutakurequest hizo mados uko nazo ushikilie kidogo tu, ndio rais labda. Lakini okay, sasa hata tukisema afanye kazi, atafanya kazi gani ile hajafanya 2 years? Hakuna kitu amefanya for the last 2 years, na tuone ile atafanya for the remaining 1 year. Sioni ya kupeana bonus. Ai, hiyo ni agenda pia, hiyo ni agenda. Ai, hiyo sioni kama ni agenda. Na vile mtu mmoja alisema, mimi na ile tabia wameanza ya kwenda kukata. Kuna wakati anaenda kwa shamba kukata miwa. Kwa mitandao, rais, umeona vile wananchi wamesema ati walikuwa nauliza nyoka, yes, kwani nyoka zimeenda safari wapi ije ifanye kazi ya Mungu? Ukiangalia kwa mitandao nimecheka sana, watu wanasema kwa nyoka hazisikii ile kilio wana Kenya wanamaanishaje? Na ndio unakata miwa. Ati sasa ati wewe umekuwa mkulima. Itakuwa kama ile ya Kimani Ichung'wah siku moja mliona akipika chapati. Ati sasa amekuwa mama mboga na mtu wa vibanda. Sasa tu hatuko huko, sasa huko huko. You cannot hoodwink us with that kind of narrative. You can't. Fanyia wafanyika, fanya kazi, peana mwongozo. Jenga Kimwarer na Arror. Jenga dams. Wananchi mmeona? Jenga mauwanja zile ulikuwa unasema za sports. Unaenda unasema hii sasa mmeona vile tumefanya, ndio hii tumedeliver. Lakini bado story ni ile ile. Hapa nitawekeza milioni 100, hii kitu sijui hapa nitaweka shilingi bilioni 2. Huo sasa, huo ndio utapeli ule uko nao. Usiite mtu mwingine utapeli. Jiangalie wewe mwenyewe. Utapeli usiende huko kutafuta huko na kwingine. You have it with you. It's with you. Na matapeli uko nao papo hapo. Kwa hiyo msafara wako uliwaona wakipigwa nduru na wafanyikazi I mean na wananchi wakiwakataa. You saw them. Na hata uko na hard time huko. Very, very hard time. But sasa utafanyaje?
Na ulikataa kufanya kazi. We gave you an opportunity, we voted for you because we trusted in you. Unfortunately, jipange.